Wewe Sali, hebu simama kwanza. Simama kwanza. Anko bwana. Hapo ndo umeoga kabisa, uko sawa unavyojiona mwenyewe.
Wewe niko safi kabisa. Nimependeza sana. Mimi ni mkubwa wangu. Sema wewe uniamini tu. Mimi naweza kupika, naweza kufua.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Masailo, wewe uko na nguvu kubwa, ila kwa sasa imejificha, na ikijidhihirisha hakuna jini yoyote atakayesalia, na watasambaratika kama karatasi inavyopeperushwa na upepo. Hawataweza kabisa kupambana na wewe, kwa sababu nguvu ambayo uko nayo ni nguvu kubwa mno, kiasi kwamba hata wao majini hawana hiyo nguvu.
Nia, inaonekana unavijua vitu vingi sana, kwa sababu toka na kufahamu ulikuwa ukiniambia vitu ambavyo huwa lazima vitokee. Kwa nini nisiombe kitu kimoja? Itakuwa ni mzembe sana nikipoteza hii nafasi. Kama hutojali, naomba tushirikiane sote sisi watatu, yaani mimi, wewe pamoja na Sarwat, ili kukabiliana na hawa watu. Yaani mimi nikifuata mwongozo wako, wewe pamoja na Sarwat, na hisi vita inawezekana ikawa nyepesi sana kwa upande wangu. Nisaidie tafadhali. Bwana Shehzad, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana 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 sana. Nakushukuru kwa kumruhusu mke wako kuungana na sisi, kushirikiana na sisi kwenye hii vita ambayo kwa sasa hivi inatukabili. Unajua yule ni mke wako, kwa mamlaka yako kwake, lakini kwa mapenzi na huruma yako umemruhusu mke wako ashirikiane na sisi. Huo ni upendo wa hali ya juu sana. Ni upendo ambao sijui ni uzungumzieje, lakini mimi niseme nakushukuru sana Bwana Shehzad. Mungu akupe moyo huo huo, tushirikiane. Kiukweli hii vita ni ngumu. Kwa jicho la kawaida ukiitazama unaweza ukaiona nyepesi, lakini ni vita ambayo inataka akili nyingi sana, inataka maarifa mengi sana. Kwa hiyo mimi nasema asante sana ndugu yangu.
Bwana Masailo, labda nikwambie kwamba wewe ondoa hofu kabisa. Yaani ondoa hofu kabisa. Mimi kwa moyo wangu mmoja nimeshalizia mke wangu ashirikiane na wewe. Kwa sababu ukiangalia hao majini wabaya, hata mimi wamenifanyia kitu kimoja cha kuniumiza sana moyo wangu. Yaani wameniondoshea dada yangu ambaye nampenda sana. Alafu ukiangalia ndo tulibaki wawili tu mimi na yeye. Kwa hiyo kiukweli wameniumiza sana. Wameniumiza sana. Kwa moyo wangu niko radhi. Nimeridhia mshirikiane na mke wangu katika kupambana na hao majini. Na imani Mungu atakuwa nanyi, atawaongoza kwa kila kitu katika hiyo safari yenu ya kupambana na hao majini mabaya. Na pia inaumiza zaidi huwa wanaua watu wasiokuwa na hatia. Kiukweli inaumiza sana.
Hilo swala la nyuma sana mimi ndugu yangu. Lakini mimi naamini kwa sasa hivi nauona ushindi kwa sababu nguvu imeongezeka. Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Chochote lolote tunaomba utupokee. Hata ikiwa usiku wa manane, na kwa bahati nzuri nyumbani kwako unapajua, ndugu yangu, usisite kutupokea. Usisite kabisa Bwana Shehzad.
Bwana Masailo, hapo ondoa shaka kabisa. Kwa sababu sasa hivi sisi tushakuwa familia moja. Kwa hiyo wewe kuja kwangu ni jambo la heri, na pia hata sisi naye tunaweza tukaja kwako muda wowote. Kwa hiyo tuwe tayari tu kupokeana kwa kila jambo. Hapo niseme tu haina shida. Kwa hiyo muda wote ukijisikia kuja, sisi tuko tayari tutakupokea.
Da, shukrani sana. Sari.
Kuna taarifa moja nilikuwa nataka nikupatie kuhusiana na dada mmoja hivi anaitwa Nia. Nia yeye ni dada, nimegundua kama ana uwezo hivi, ana uwezo wa asili. Kwa hiyo sasa ule uwezo wake wa asili mimi nimefikiria tushirikiane naye. Tushirikiane naye kuhakikisha tunapambana pamoja kwenye hii vita. Mimi naamini tunaweza tukashinda. Sasa nikaona si vyema nikafanya maamuzi peke yangu, japokuwa tayari nimeshazungumza naye, lakini mwana busara pia nizungumze na wewe, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao pia wanapambana au viumbe wabaya. Sasa sijui unalionaje tu limekaa poa au limekaaje?
Mimi ninajua kila kitu. Kila kitu nimekifahamu. Nimefuatilia maongezi yenu. Hakuna baya na tutafanikiwa. Ana nguvu sio ndogo, ni kubwa sana, lakini inatufaa.
Kwa hiyo sio mbaya tukishirikiana naye.
Ni ndio, kushirikiana naye ni sawa.
Basi sawa, kitakachojiri nitakushirikisha, umeelewa? Sawa.
Kwenye hii vita, ili tupambane tuweze kushinda, inatakiwa uhakikishe muda wote unakuwa uko safi. Sisi ambao tunamtegemea Mungu, ili tuweze kushinda vizuri, yani muda wote tuwe tuko smart. Inatakiwa kama vile wewe Muislamu, muda wote unakuwa uko na uzu. Lakini pia unapotaka kukabiliana nao, inatakiwa umuwahi adui. Usisubiri akuanze, kwa sababu ukisubiri akuanze anaweza akakupiga kitu kizito na akakushinda. Lakini adui ukimsoma yuko vipi na ukamuwahi, ni rahisi sana kushinda.
Okay. Basi kumbe inawezekana ndio maana mimi mara kadhaa huwa wananishinda nguvu, kwa sababu mara nyingi ninapokutana nao huwa nawaruhusu wao ndio waanze kunishambulia mimi. Unajua mimi nilifika kwenye kasri kama nilivyokuambia, huko kwenye ngome yao nilifika. Lakini nilipofika nilitumia muda mwingi sana kuongea. Sasa labda inawezekana ikawa ni ugeni, lakini pia kwa sababu sikuwa najua hizo mbinu. Naamini kama ningezijua basi huenda hata yule sultan ambaye ni mkuu wao, basi huenda pia naye ningemzidi nguvu. Kwa sababu nilipomuona ningemshambulia. Yaani hapo kwa hapo kulikuwa na asilimia kubwa sana za ushindi. Ila sasa hivi nimeshajua hii technique ulionipa sasa hivi, sidhani kama nitawapa nafasi tena. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, naamini kwa sasa hivi nikikutana nao siwezi kuwapa nafasi kabisa.
Yaani hicho ndio cha kwanza inatakiwa uzingatie. Unajua adui ukimsoma na ukajua yuko vipi, ni rahisi hata kupambana naye. Ila ukikurupuka sio rahisi, kwa sababu adui anakuwa ameshakusoma umekuja vipi. Na maana hata hivyo unapomwachia nafasi, unapozungumza, yeye anakuwa anakusoma kwamba uko vipi, ili aweze kukumaliza kirahisi kabisa. Lakini ukimwahi kabla hajatafakari chochote, hajajua chochote kukuhusu, ni rahisi kummaliza. Kwa hiyo ninachokusisitiza, kuwa makini sana, lakini pia kuwa karibu na Malkia, maana yule ni msaada mkubwa sana na ndo ana ufunguo, yani ndo kila kitu.
Malkia nipo karibu naye sana. Kwenye hilo nashukuru Malkia, hapana, nipo karibu naye sana sana sana. Tunaweza nikasema yani hakuna kile ambacho nipo karibu nacho kama nilivyo karibu na Sarwat. Sarwat niko karibu naye sana sana. Kwa hiyo kwenye hilo wala usitie shaka.
Basi vizuri. Kwa sababu mimi huwa ikitaka kutokea kitu huwa naoteshwa. Kwa hiyo nakuwa najua nini kitatokea.
Nikiona kitu chochote nitakufuata, nitakwambia au nitakupigia simu. Lakini Masailo, sasa hivi vita ndo imeanza. Yaani kama ni kupambana sasa hivi sasa ndio inatakiwa tupambane kweli kweli. Nadhani utakuwa umeelewa.
Sawa sister, mimi nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa vizuri sana.
Sawa, haina shida.
Kula bwana.
Sasa hivi ule wewe sasa.
Wewe kula.
Hata nikulishe. Haiwezekani nakula mimi peke yangu. Kisha kingi kingi ushibe.
Unajua nini? Mimi bado siko sawa sana. Yaani bado siko sawa. Nikimfikiria dadangu, yani kuna muda nakosa amani kabisa. Yaani najiona kabisa siko sawa kiukweli.
Ni kweli, hata mimi natambua hilo. Na ndio maana napambana ili uwe na furaha. Kwa sababu ukiendelea kuwa hivyo, hata mimi sitakuwa na amani. Furaha yangu inatoka wapi sasa kama utakuwa na huzuni?
Mimi nashukuru sana mpenzi wangu kwa kunitia moyo. Ila vipi kuhusu swala lenu wewe na huyo Masailo, mmefikia wapi?
Ni kweli, ila nikikaa nikifikiria, yani naona kabisa kwamba hii vita ni kubwa. Sidhani kama tutaishinda. Lakini kwa sababu ya wifi yangu nitapambana. Nitaungana pamoja na kina Masailo ili niweze kulipa kisasi changu.
Sarwati. Ah. Wewe mtoto mdogo, kwa nini sije kukuogesha? Uoge tu utoke.
Bwana, mimi naoga mwenyewe. Mimi si mkubwa.
Ah, kwa unanijibu wewe ni mkubwa unajua kuoga wewe. Haya sawa. Sasa mimi hapa basi mimi naondoka. Unanikasha muda mrefu basi toka chooni huko sasa.
Aisha kuoga. Kelele tu.
Ah, kwa hiyo hapo ndo umeoga. Wewe Sali, hebu simama kwanza. Simama kwanza. Anko bwana. Hapo ndo umeoga kabisa, uko sawa unavyojiona mwenyewe.
Wewe niko safi kabisa. Nimependeza sana. Mimi ni mkubwa wangu. Sema wewe uniamini tu. Mimi naweza kupika, naweza kufua.
Ah, mimi najua Mungu atawasimamia. Mungu atakuwa nanyi. Kwa sababu kitendo anachokifanya hao majini wabaya hata Mungu apendezewi nacho. Kwa hiyo mimi na imani Mungu atakuwa upande wenu. Na pia hata mimi nitafurahi sana mkifanikiwa hiyo vita yenu, kwa sababu hao majini wabaya ndo wananifanya mimi nakosa furaha. Kwa sababu muda wote wanamwaza sana dada yangu. Alafu ukiangalia wao ndo waliosababisha. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Mungu atakuwa nanyi na atawasimamia kwenye kila kitu. Kwa hilo ondoa shaka, itakuwa nyepesi tu kwenu. Cha msingi ushirikiano na umoja tu, mtashinda.
Asante sana mume wangu. Yaani sasa unazidi kunipa ujasiri.
Vipi? Mbona kama uko sawa?
Naona unaenda kummaliza Masailo.
Kina nani?
Wale majini wabaya.
Hata kuoga najioshaga mwenyewe.
Najua kupika, kufua. Yaani hapo ndo umeoga mwenyewe na umemaliza kila kitu, kila kitu kiko sawa. Na mipovu hiyo kichwani. Wewe anko, wazo lako wewe ni mbishi. Mimi nakwambia nije nikuogeshe huko ubafuni, unajifanya wewe utanichungulia, utanichungulia. Wewe una ukubwa gani wewe kuogopa kuchunguliwa na mimi wewe? Una ukubwa gani wewe? Mtoto mdogo, yaani mtoto mdogo lakini unakaa jeuri jeuri.
Sijui hata kwa nini uko unataka uwe malikia. Hebu twende huku kaoge bwana, mitaka mipovu kichwani kibao. Alafu bishi siku nyingine usinibishiegi.
Ngoja, nakuja.
Nia. Vipi? Mbona mbio mbio, kuna nini?
Masailo, yule jini wa kike anakuja.
Jini wa kike?
Ndio.
Unamzungumzia Adija? Ah we.
Sasa unaenda wapi? Hebu rudi bwana, tuliongea nini Masailo? Nimeshakwambia kila kitu, sasa unafanya nini sasa?
Adija namjua. Nia, Adija namjua. Adija na bifu na mimi. Na alishapanga kabisa mimi akinikamata ni kuniua na niua. Hapana, nitakufa mimi.
Nimeshakwambia relax. Kwa sababu ukiwa na pressure huwezi kupambana. Acha hofu, hebu jiamini. Ukiogopa huwezi kupambana. Hebu tulia. Tulia. Sogea hapa. Sogea hapa.
Anko.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.